Mimi nawashauri mngeweza nyinyi kwa niaba ya wadau hawa mkapata mdau mmoja kutokana pengine na utaratibu wenu, kama mna michango, kama mna nini, akakutengenezeni strategic plan ambayo ni common kwa wote, alafu kila mmoja kwa taasisi yake akaicustomize sasa, akairahisisha kwa taasisi yake. Standard template hivi ya strategic plan ambayo ingeweza kuwa ni common kwenye makao makuu hapa ya nchi. Vision hiyo ni hivi kidogo, itapishana hapa na pale, goals huyu ataichukua hii ataiacha huyu na kadhalika, lakini end of the day kila ukitembea taasisi moja unakuta ni watu wana maono wametafsiri katika mambo yanayotekelezeka, mikakati na mipango na sivyo, and then hata wakitenga fedha, wakitumia fedha wanajielekeza kwenye maeneo hayo. Fanyeni kazi kwa kushirikiana na serikali. Fanyeni kazi kwa kushirikiana na serikali. Msitengeneze umbali kwa kufanya kazi karibu na halmashauri. Pasina kuwataja majina, lakini baadhi ya taasisi akienda afisa ustawi kukagua kituo akatoa ushauri haujafanyiwa kazi, akipita mara ya pili na ya tatu akasisitiza, wanabadilisha ajenda kutoka kuwa ni serikali inafanya usimamizi wa kazi zake kwa wadau, wanahamishia jambo hilo kwa yule afisa aliyekwenda, kana kwamba ni afisa mbaya, hafai, hataki tulee watoto na kadhalika. Wakija kufanya wajibu wao, wapatieni ushirikiano.
Tutajadili kuona namna ya kutambua na kuzitatua changamoto zinazotukabili sisi kama walezi wa Daycare Center hapa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama walezi zipo changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, na wakati mwingine tumekuwa tukikaa kwenye vikao mbalimbali, lakini kwa kifupi sana tutaangalia changamoto baadhi ambazo zinatukabili sisi kama walezi wa Daycare Center hapa Dodoma.